Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mmoja kati ya memba hawa ni memba wa lebo ya Konde Gang na huyu hapa si mwingine bali ni H Baba. Kama unavyofahamu kwamba H Baba bwana ni mtu ambaye anaonekana akisapoti sana vitu ambavyo anavifanya Harmonize Konde Boy, na pia vile vile ikumbukwe tu Baba Levo naye pia amekuwa ni mpinzani mkubwa sana wa H Baba kwa sababu yeye anasapoti sana vitu vya WCB na anavikandia mno vitu vinavyofanyika Konde Music Worldwide. So H Baba, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Baba Levo aliingia live Instagram na akaelezea kuhusiana na situation nzima ambayo inaendelea sasa hivi kwamba Harmonize yuko kule Marekani, na akazungumzia show na kwa ujumla, na akadai kwamba Harmonize anatia aibu nchi, inatakiwa anyimwe kibali cha kuperform nje ya nchi kwa sababu anatia aibu na vitu vingine kama hivyo. Hivyo basi anataka amtume Diamond aende kule akakomboe nchi, akakomboe jina la nchi, awe kama Rambo. So hayo yalikuwa ni maneno ya H Baba ambapo watu wengi sana walikerwa na kitu ambacho amekifanya H Baba. Sasa na sorry, hayo yalikuwa ni maneno ya Baba Levo, sorry. Yani hayo maneno yote hapo nilikuwa nasema kwamba Harmonize anatia aibu nchi na anatakiwa atumwe Diamond kwa ajili ya kwenda kukomboa nchi, na Harmonize hatakiwi tena, anatakiwa anyimwe kibali na Basata kwenda nje za nchi kama vile Marekani kwenda kuperform, anaitia aibu nchi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Baba Levo, na tunamfahamu kabisa kwamba Baba Levo ni kama mtu vile ambaye anasupport sana WCB na anaikandia sana upande wa pili huko Konde Music Worldwide. Sasa H Baba yeye ni mtu ambaye anasupport Konde Gang na anakandia WCB. Sasa hiki kitu alivyosikia H Baba kwamba Baba Levo amesema hayo maneno ambayo nimeyasema hapo mwanzoni, H Baba amekerwa na hiyo issue na ameiaddress kwa upande wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna video ambazo ameziposti H Baba sasa akiwa anazungumzia hiyo issue ambayo Baba Levo alikuwa anaisema. Sasa H Baba yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwanza kabisa alianza na video zake, yeye pia alijirekodi video zake and then akawa anazungumzia hiyo issue. Kwanza kabisa alianza kama ifuatavyo, nataka umsikilize hapa alafu tutaendelea na video kwa ujumla.
H baba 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 baba.
H Baba. Hivi nataka naulize kitu kimoja. Hivi Harmonize anaumaga nini? Yaani nataka nijue anaumaga nini? Yaani wanaona kama mnahangaika, mnajihangaisha, mnarukaruka. Timu yenu ni kubwa, mna watu wengi, lakini akili hakuna, mnakurupuka. Nyie juzi mmeenda Morogoro, mmekula za uso na ni show za bure tena kijijini za uso. Baadaye kijiji kijae watu wamegoma kuja. Tumewakaushia. Mmeenda Zanzibar, mkajifanya oh, Zanzibar sisi noma. Haya, mmefika Zenji, mmekula za uso, mmefungulia mageti mapema, watu wameingia bure. Tumewakaushieni kama tu ndugu zetu marafiki, kwamba aibu yenu tukawafichia. Sasa tunakuja swala moja, bosi wenu mwenyewe mara anaenda kwenye kipaimara, kipaimara cha mtoto yeye ndiye anaenda. Haya, bosi wenu kaenda kupiga show Zanzibar, show ya harusi.
H baba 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 baba.
Ya, hapo ni vitu ambavyo na yeye pia Baba Levo, vitu ambavyo sorry H Baba alikuwa anavikosoa kuhusiana na upande wa pili kule WCB. Ni kweli kabisa kama unakumbuka vizuri kuhusiana na hizi show, sijafanya uchunguzi wa kina, lakini kuhusiana na show za harusi, vipaimara na vitu vingine kama hivyo, ni kweli kabisa kuna video kama mbili ambazo zilivuja zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa ana perform kule Zanzibar katika show ya harusi, yani alilipwa kwenda kuperform kwenye harusi. Na pia vile vile kuna video nyingine ambayo alienda Kenya, alipanda mpaka private jet kwenda Kenya, lakini pia ilikuwa ni show kwa ajili ya sherehe fulani hivi ya kifamilia. So ni vitu ambavyo H Baba hapo alikuwa anavielezea. Lakini hakuishia hapo, H Baba akaendelea tena kwa kuzungumza. Kuna video nyingine tena akajirekoda akiwa anazungumza tena kuhusiana na situation hiyo hiyo. Hebu msikilize tena and then tutaendelea.
H baba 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 baba. H baba.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja kizuri sana. Nimeona mnaanza kuongea ongea, oh, show ya Harmonize, show ya Harmonize kuhusu nini? Hiyo ni Marekani mzee baba, tiketi ziliisha, kama mlinunua nyinyi ili baadaye msiende kwenye show mtajijua wenyewe. Harmonize kashalipwa pesa nyingi, mnasubiriwa nyinyi mmeenda kupiga show za bure kule. Ndio mnasubiriwa mkapiga show za bure. Mwenzenu kalipo. Hapo nataka niwaambie kitu kimoja. Sisi hatupendi kuongea ongea sana. Mimi nikiongeaga huwa naongea vitu ambavyo vina uhakika. Morogoro Morogoro mlipata watu wangapi? Ongeeni ukweli, show ya bure, timu nzima na mkakodisha na watu wengine za uso. Puh. Mkaenda Zanzibar, mkafungulia mageti mapema, show imebuma, hakuna watu ndani, sijui kwa kuna watu 40 za uso. Ba. Bosi wenu mwenyewe anapiga show za kwenye vipeimara, anapiga show kwenye harusi Zanzibar, show kwenye harusi Zanzibar, timu nzima.
H.
Yeah, so hizo ni baadhi ya video ambazo amerekodi H Baba akiwa na address kuhusiana na hizo issue ambazo zimetokea, na kiukweli vitu ambavyo amevizungumzia vina ukweli asilimia kadhaa kuhusiana na hivyo vitu. Sasa ni kitu ambacho kinashangaza sana kuona wakina Baba Levo wakiwa wanakandia issue ambayo ameifanya Harmonize, kwa sababu Harmonize ametoka Tanzania ameenda kule kwa sababu ya kama msanii ameenda kufanya kazi yake. Moja kati ya kazi za msanii ni kuperform, na ameenda kule kwa ajili ya kuperform, amelipwa. Kwa hiyo vitu vingine vinavyoendelea hapo kuhusiana na watu kuja na nini na vitu vingine kama hivyo hivyo ni kutokana na promotion na mapromota wenyewe. Lazima kuwepo na team za promotion na vitu vingine kama hivyo, lakini kama msanii yeye ameshakula mpunga wake na ameshapia katika show, amefanya alichotakiwa kufanya, ametumbuiza na vitu vingine kama hivyo, na safari inaendelea. Ni kwamba Harmonize anaendelea kuperform katika majimbo mengine kibao huko Marekani, na kama alivyodai mwenyewe kwamba atakaa huko Marekani kwa miezi miwili, na miezi miwili hiyo sio tu anaenda kule kwa ajili ya kuchill, hapana, anaenda kufanya kazi ya kufanya performance katika majimbo tofauti tofauti, majimbo yasiyopungua 17 kwa pale Marekani. Akitoka hapo atakuwa tena anatua nyingine tena, ataenda United Kingdom, yani kule UK, Uingereza. Akitoka huko then atashuka Afrika kwa ajili ya pale Sierra Leone, and then mambo mengine yataendelea, atarudi Bongo. So hivyo ni vitu ambavyo vimehappen, na of course tumeanza kumuona sasa hivi kutokana na malipo mazuri ambayo anapewa Harmonize, ameanza kuanza kuwa spoiled, ameanza kununua cheni za gharama na vitu vingine kama hivyo. Sasa hatujajua kwamba kwa hizi show mbili tu alizozifanya hivi karibuni, mpunga aliolipwa inaonekana kwamba ni mkubwa kiasi hicho mpaka ameamua anunue cheni. Sasa cheni tena cheni ya gharama. Sasa tunasikilizia mpaka show zitakapokuja kuisha ni vitu gani Harmonize atakuja kuvifanya. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimetokea au watu wametoa maoni yao kuhusiana na hivi vitu ambavyo amezungumza hapa Baba Levo. Sorry, ambavyo vitu ambavyo amezungumza hapa H Baba. Clementine_30 amesema kwamba bwana, waambie kaka, sana sana yule mwehu Baba Levo wa tumbo la kujaa choo. Mtu mwingine amesema kwamba bwana, wewe mwenyewe Mondi anakuumizaga nini? Mbona akifanya kitu unamsema vibaya? Kwa hiyo ndio malipo yako. Kuna mtu mwingine hapa anasema, huyu anaitwa Ismail Suma 80 amesema kwamba bwana, si kama wewe tu unavyo washwaga, kumbe na wewe inakuchoma. Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Aziza Yasin 51 amesema kwamba bwana, aibu naona mimi show wazungu hawataki, mbona nyie BT mliongea sana. Kuongea ni kupokezana. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, huyu H Baba anaongea utopolo mtupu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, tatizo ni kwamba anawapita. Huyu anaitwa Malisa Saboko amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kumsupport H Baba anasema umeongea ukweli kabisa kaka. Huyu anaitwa Ridhiwani underscore matelefoni. Huyu hapa anaitwa Fariza Arawi 92 amesema kwamba kweli kabisa maneno yako H Baba, roho zinawauma sana hasa huyo Kibaraka Rayvanny. So hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wameweka. So ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.